Tumepata furaha, tumeenjoy.
Umewafunga Azam lakini wanaongoza saikolojia sana mashabiki wa Simba.
No, Azam nimemfunga goli 4. Nimemuonesha kwamba mimi ndo baba yake. Mimi si yule mama ambao amepigwa goli moja juzi. Kwa kifupi watu wajue kwamba unavyoiongelea Yanga unaongelea ile mitimu minono. Mimi sasa hivi sio Kandondo Cup mtoto wa Kariakoo yule ambaye anavaa nguo nyekundu. Yanga sasa hivi imeshaharibu timu zote kisaikolojia. Kila timu inayokuja kukutana na Yanga itakuwa inajipanga. Wafanye mazoezi mpaka wavunjike miguu. Yanga hatafungwa. Kuna Diarra. Diarra sasa hivi kama beki sasa. Kipa afu beki. Sasa mpaka yo, kuna Mzize, Mzize anakuja, mmemwona. Yule Mzize ni mrefu kuliko watu wote. Sasa kitacho
Unamshinda hadi striker left kuliko goli.
sasa hivi unavyomwongelea Mzize, unaongelea futi 8. Angalia lile goli aliloliweka, goli bora lile. Hakuna mchezaji wa Simba shai kulifunga goli kama hili. Sio umeelewa? Hii ndio Yanga ndugu waandishi wa habari. Yanga inatupa raha.
Shetani, shetani uliweka ahadi,
Unamuona huyu? Kaangalia pira biliani, kesharibika kisaikolojia. Una la kuongea? Una la kuongea nini wewe? Hii ndio Yanga.
Shetani uliweka ahadi kwamba endapo ya Simba haisiweza kufunga basi uchomwe moto, na wanashika kidete uko nakwambia wanakusubiri.
Naam. Ah, hiyo hadi mimi sijaweka, msitaki wanikate nani hapa.
Ah, unakataa, wanakushikilia kidete hapa kwamba umewaahidi wenyewe na
Ah, mimi sijaweka hadi bwana. Hadi ya Coast mimi sijaiweka.
ulisema na bado mpaka kwa sasa hivi kwenye mitandao ipo na anakusikia hapo alipo.
Ah, kausha. Kausha hadi, kausha. Kausha hadi sio wakaja hapo akaniminya korodani mwanangu. Sasa ndugu mwandishi wa habari.
Ehe.
Ngoja basi. Wana Yanga tuna raha. Nataka nimwambieni rafiki yangu. Hebu jaribu kuwasalimia wana Yanga kidogo. Mzee wa fact, mimi sio mzee sauti.
Wanasema Waswahili wanasema kwenye msako wa nyani wanasema ngedere afanyeje? Haponi. Na tuliwaambia ndugu zangu kwamba hawa nyani tuliwavurumua kwa ngedere hawa leo ngedere Azam FC wamekipata walichostahili. Na sisi tunasema hivi ndugu zangu, hii dabi, huu msuguano, na tushasema huyu saizi amebaki kuwa mtani, hana hadhi ya kupambana na sisi, hana yani huyu saizi tumeshamweka grupu moja na Coastal Union.
Yeah.
Inaonyesha kwamba hata kwenye ligi kuu ile nafasi ya tatu si kwa bahati mbaya, ilikuwa ni kwamba anastahili, na kwenye ngao ya jamii ameshika nafasi ya tatu. Na mimi nasema ni mchaka mchaka chinja mpaka 2030. Na mimi nimeshawaahidi ndugu zangu, hili kombe la ligi kuu Tanzania bara nikitangaza mwezi wa 4 na acha kuwa shabiki wa Yanga. Narudia tena, hili kombe la ligi kuu Tanzania bara nikitangaza mwezi wa 4 na acha rasmi kuwa shabiki wa Yanga. Kwa adhewe jinsi tulivyo, tuna kila nafasi ya kuchukua hili kombe. Tukichelewa sana ni mwezi wa 3, lakini mwezi wa pili ndugu zangu, mwezi wa pili, mwezi wa pili.
Ila ahadi zenu hamzitimizaji.
Kefa Chengula Taita nalo nawaambia, mimi mtu sio wa propaganda, mimi naongeaga fact kila siku. Sijawahi kuongea propaganda hata siku moja. Narudia tena, nimewaambia hivi, nikichelewa sana kutangaza ubingwa, nikichelewa sana ni mwezi wa 3, na nikitangaza mwezi wa 4 na acha kuwa shabiki wa Yanga, kwa sababu unavyokuwa na wachezaji kama hawa Stephane Aziz Ki, unavyokuwa na Clatous Chota Chama, ndugu zangu tuliwaambia huyu mchezaji tumpe nafasi, amekuja kwenye klabu mpya, tumpe nafasi japokuwa ligi amezoea, lakini leo ameonyesha nafasi moja tu, dakika 15 assist moja. Wachezaji wetu wengine wamecheza dakika 90 lakini hata assist hawana. Yule ni mchezaji, na niliwaambia ndugu zangu, Tanzania hatujawahi kuwa na namba 10 bora kama Clatous Chota Chama. Hatujawahi tangu tuzaliwe. Hatujawahi kuwa na namba 10 kama ile. Nimeshawaambia Stephane Aziz Ki anafanya vizuri, lakini ule moto wa Chama ndugu zangu, miaka 5 amepeleka klabu ya Simba quarter final.
Piga kelele wana Yanga.
Umeshanielewa? Si mchezaji wa kitoto. Na mimi nasema hivi ndugu zangu, Yanga jinsi ilivyo, na tuliwaambia ndugu zangu mpunguze maneno. Sasa hivi umemsikia ubaya ubwela, umeusikia sio ubaya ubwela. Na mimi nasema hivi, ubaya ubwela kuanzia leo imekufa. Kuna msemo rasmi unaitwa nini? Unaitwaje? Umwana fuite sande salau ya Kizaramo hicho. Umwana fuite mwanake mtoto amekufa, kamwe hatarudi tena.
Inamaanisha nini?
Tumeshawaambia hivi. Sande salau ya.
Rudia tena, rudia tena huo
Tunasema hivi, umwana fuite sande salau ya, manake mtoto amekufa kamwe hatarudi tena. Simba Sport imekufa kamwe haitarudi tena. Azam FC imekufa kamwe haitarudi tena. Yanga ni bingwa back to back back 2030 ni mchaka mchaka chinja. Na mimi nataka niwaambie hivi, hana cha kusema, atasema nini leo?
Umemsikia mtani akisema?
Ameshika nafasi ya tatu. Aibu. Karabaka yule Mkwala, niliwaambia hivi, Mkwala yule Mkwala ni gobole. SMG angalia ndugu zangu, mmemuuza Jobe SMG, mmeenda kununua virungu akina Mkwala. Dakika 90 hata kugusa mpira ameshindwa. Ndugu zangu, Karabaka kutoka Zanzibar, mtoto ambaye haeleweki, anakuja kuwabeba mabegani. Hawa wachezaji akina SGR simu wametoka wapi? Kwa nini ndugu zangu bado siwaoni? Jamani jamani. Jamani jamani. Jamani jamani. Ndugu zangu wa Tanzania, tumuombe GSM, tumuombe engineer icon, mboni ya jicho la Tanzania kwa soka kwa sasa ni Yanga Afrika.
Yanga Afrika ikipotea, ndugu zangu, tutababakiwa na watu kama hawa. Ndio maana tunasema hivi ndugu zangu, ni mchaka mchaka chini. Na kwenye shirikisho ndugu zangu, kwenye shirikisho kama kawaida, mwaka robo, mwaka robo mpaka 2030. Hawana cha kusema, hawana cha kunong'ona.
Mzee Saluti anasema kwamba mnashinda kwa sababu mnatumia wadhamini wengi kwenye ligi kuu, ndio maana leo mnapata ushindi.
Nisikufiche dadangu, na hii kupitia waandishi wa habari nataka niwafungue. Mimi ndo mzee wa fact, nataka niwape elimu ndugu zangu. Tuna jeuri yetu sisi, kiburi cha wanayanga 90% ni quality player. Wana Simba nataka niwashauri, mimi ni mzee wa fact, na hapa dadangu nanyosha hapa tena, sitazungumza kuhusu Yanga wala Simba wala Azam, nanyosha. Nataka niwaambie kitu kimoja dadangu, ukisajili vizuri, ukileta watu wa uhakika, tufanye leo Pacome awe Simba, Aziz Ki awe Simba, Dube awe Simba, hawatachukua ubingwa. Nataka niwape hivi siri moja, siri moja ni kusajili vizuri. Kusema GSM amedhamini wadhamini si 7 si 10. Ndugu zangu, Mo tujikumbushe 2021 Mo alikuwa mdhamini wa Coastal Union, Mo alikuwa mdhamini wa Wanamungo. Umeshanielewa? Sisi tulikuwa wadhamini wa Coastal Union msimu uliopita 2021 tulifungwa na Coastal Union kama mnakumbuka. 2020-21 tulikosa ubingwa kwa sababu ya nani? Ya Coastal Union kama mnakumbuka. Na wakati huo Coast ana GSM hapa pembezoni. Nataka niwaambie hivi, njia sahihi ya kuchukua ubingwa kwa Simba ni kusajili quality player. Otherwise Yanga atachukua ubingwa back to back mpaka Mama Samia atoke madarakani. Kefa Chengula for Market ya London, sauti mwenye swali.